Naitwa Nasoro Idi Mrisho, mimi kidini ni Muislamu. Ni mwenyeji wa Chalinze Pwani, ila nimetokea Mara kikazi, lakini kazi yangu imeharibika kule Mara. Kila nikifanya kazi, kazi inaharibika. Nilifanya kazi mamlaka ya maji Dar es Salaam kama afisa biashara msaidizi, nikashangaa hata ilivyoharibikia sikujua. Baadaye nikafanya TANESCO makao makuu kama mhasibu msaidizi, tena kwa kibali cha rais mstaafu, lakini nashangaa imeharibika, wenzangu wameajiriwa, mimi kazi yangu imeharibika. Nikaenda Mara Serengeti kama mhasibu wa afya, nikashangaa kazi imeharibika tena, wenzangu wameajiriwa, mimi ikabidi nirudi hapa Arusha. Sasa nimekuja kuomba msaada kwa nabii, maana hata baadhi ya ndugu wananiambia kwamba nyota yako ni nzuri lakini wajanja wanaichukua, lakini nabii GeorDavie ndio mwisho wa matatizo. Kwa hiyo nenda kwa GeorDavie. Nimekuja, mimi ni Muislamu lakini nimekuja hapa.
Mungu anawapenda Waislamu. Nataka nikuambie ukweli kwamba kwanza kuna kitu nakiona kilifanyika kwako. Leo hii ninapoongea ulipaswa uwe na cheo kikubwa zaidi. Lakini kilichofanyika, kuna watu wawili katika idara mbili tofauti ulizowekwa kufanya kazi, walikwenda kwa waganga wakakuwekea kitu, mmoja aliweka kwenye kiti, mmoja aliweka kwenye meza. Na hivi vitu tangu hapo wakawa wanachukua maisha yako kwa faida yao, lakini wewe ukawa ni mtu wa kupigwa pigwa kama mpira. Kwa hiyo kutokea hapo mambo yako hayanyooki. Sasa leo nawapiga chini wale watu, nawarudisha chini kabisa, na ninarudisha cheo na nafasi juu yako kuanzia tarehe ya leo.
Amen. Amen.
Kuanzia leo unyanyuke juu, usirudi tena chini, uonekane katika ngazi za juu, kupiga hatua kuanzia leo.
Amen. Amen. Amen.
Na nyota yako nimeisafisha na kuitakasa kabisa.
Amen.
Imekuwa kwako. Utatoa sadaka ya ukombozi mara mbili.
Amen.
Umefunguka.